Ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha Medicounter kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Jina langu ni Dafrosa Prosper, fuatana nami basi uweze kujua ni nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako. Leo hii tunazungumzia saratani ya jicho kwa watoto. Saratani hii ni ya pili kwa ukubwa ikiongozwa na ile saratani ya damu. Kwa kuzungumzia mada hii ninaye hapa daktari bingwa magonjwa ya saratani pamoja na damu, Dr. Lulu Chirande kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili kitengo cha watoto. Atafahamisha mengi kuhusiana na ugonjwa huu wa saratani ya jicho kwa watoto, chanzo chake, dalili zake, lakini pia endapo jicho basi likaharibika wanafanya nini ili kuweza kumuokoa mgonjwa arudi katika hali yake ya kawaida. Fuatana nami basi uweze kujua mambo mengi yanayohusiana na ugonjwa huu wa saratani ya jicho kwa watoto.
Kawaida mwili wetu wote umetengenezwa na chembe chembe au seli tunazoziita mwili. Zinagawanyika, zinakuwa. Zikikua zinatengeneza tishu mfano au organ kama jicho, zinatengeneza viungo mbalimbali mwilini, lakini ikiathirika ikaacha kufuata huu utaratibu wa ukuaji, ikawa inakuwa bila kikomo, kwa sababu kawaida seli inakuwa alafu inafikia hatua fulani inakufa, inakuwa inagawanyika, inakufa, zinakuja zingine. Na kawaida seli na seli zikigusana haiendelei kukua tena. Lakini kunapokuwa kuna saratani, hizi seli zinakuwa bila kufuata nini mpangilio, bila kuwa na kikomo. Kwa hiyo matokeo yake zinakuwa zinaleta uvimbe na zinaweza sasa kuingilia seli zingine ambazo nzima mwilini na kusababisha hizi seli zingine zipate madhara na zisifanye kazi sawa sawa. Na kawaida hizi seli za saratani huwa hazina kazi maalum mwilini. Kila seli mwilini ina kazi maalum inayofanya. Lakini hizi seli za saratani huwa kawaida zinakuwa hazina kazi yoyote zinazofanya mwilini. Kwa hiyo zinaleta madhara katika kile kiungo kilichoathirika. Na pia sifa nyingine ya saratani ni kusambaa kutoka sehemu moja ya mwili kwenda sehemu nyingine, aidha kwa kupitia mishipa ya damu, kwamba inakuwa inaingia ndani ya mishipa ya damu. Kwa hiyo inaweza ikawa ilianzia mguuni ikafika kwenye mapafu au ikafika kwenye ubongo. Kwa hiyo hiyo pia ni sifa muhimu ya saratani kwamba inasambaa kwenda sehemu za mbali za mwili. Saratani nyingi za watoto ni tofauti na za watu wazima. Saratani za watu wazima mara nyingi unaambiwa zimesababishwa na mfumo wa maisha, uvutaji sigara na mambo mbalimbali. Saa nyingine ni madhara ya matibabu ya madawa mtu alitumia, lakini saratani za watoto nyingi zinatokea zenyewe tu. Hazina kitu ambacho unaweza ukasema hichi ndio kimemsababishia huyu mtoto apate nini saratani, kwa asilimia kubwa ya saratani za watoto. Kwa hiyo mtoto anaweza akazaliwa akakutwa na saratani, hauwezi ukasema kitu maalum kilichosababisha. Kuna saratani chache ambazo kwa mfano labda mama alipata mionzi akiwa mjamzito, mtoto anaweza akaathirika kupata saratani, lakini hao ni wachache sana. Asilimia kubwa ya watoto huwezi ukapata sababu aliyopata nini saratani. Leo tunataka tujifunze zaidi kuhusu saratani ya jicho. Na hii saratani ya jicho kweli katika kwa mfano kituo chetu hapa Muhimbili ni saratani ya pili inaongoza. Katika wagonjwa wapya wa saratani kwa mwaka, wa kwanza kabisa wanaoongoza ni wagonjwa wa saratani ya damu. Hiyo ndio sehemu kubwa sana tunaowaona, lakini wa pili ni watoto wenye saratani ya jicho. Na kama kwa mwaka tunaona kama watoto 115 wapya wenye saratani ya jicho katika huduma zetu tunazozitoa hapa Muhimbili hospitali. Tunaita ni saratani inayopiga kelele tokea inaanza. You can say it's a shouting disease, kwamba dalili yake iko wazi, haijafichika. Unajua kuna saratani inaanzia tumboni, watu hawaoni, sio rahisi ajue mpaka ije iwe imekuwa kubwa, lakini saratani ya jicho inaanzia jichoni. Kwanza tukitazamana jicho tunaliona. Lakini pia dalili yake si ya kujificha. Dalili yake inakuwa, cha kwanza tunasema ni kubadilika kwa jicho, ambalo mara nyingi nyumbani huwa mama anaona. Inakuwa hakuna maumivu, lakini jicho linabadilika, linaonekana mwisho wake kama tunasema kama jicho la paka, kwa kitaalamu tunasema leukocoria. Kila mtu analiona. Lakini na kingine cha pekee au cha muhimu kuhusu saratani ya jicho ni saratani inayokuwa taratibu. Kwa hiyo tuna muda mwingi wa kuweza kuigundua na kufanyaje na kuanza kuitibu mapema. Kwa hiyo cha kwanza, mtoto ambaye mzazi akiona dalili ya hiyo saratani ya jicho, jicho limebadilika, tunamshauri ampeleke kwanza kituo cha afya cha karibu yake kilichopo, ambako huko wahudumu wa afya watatakiwa wampe rufaa kwenda kwenye kituo ambacho kinaweza sasa kutoa Kwanza kiwa labda kina wataalamu wa macho watakuchunguza na wataalamu pia wa madaktari wa saratani za watoto. Cha kwanza atapimwa jicho. Kwanza daktari atamsikiliza imeanzaje, tunasema ku examine, atamchunguza maumbile yake. Alafu cha pili anahitaji kufanyiwa sasa uchunguzi wa jicho theater, ambako mara nyingi sasa hapa wanafanya madaktari wa nini? Wa macho. Wataenda kulichunguza lile jicho kwa undani, kuangalia huo ugonjwa umeanzia sehemu gani, umefika na sehemu gani. Lakini baada ya hapo atahitaji kufanya vipimo vya CT scan ya kichwa au MRI ya kichwa, kwa sababu huu ugonjwa unapoanzia jicho, unajua jicho kwa kiasi fulani ni sehemu ya ubongo. Kwa hiyo hii saratani ikikua inaelekea kwenye ubongo. Kwa hiyo tunataka tujue, je, hii saratani imefika mpaka kwenye ubongo? Kwa hiyo anafanya CT scan au MRI ya kichwa. Kwa hiyo njia nyingine ya kutambua kwamba chembechembe za saratani zimefika kwenye mfumo wa ubongo, unaweza kutoa majimaji yanayozunguka uti wa mgongo ambao tunachoma sindano mgongoni, tunapata yale maji kidogo. Na yale maji kidogo yanaenda kupimwa. Yakipimwa kitaalamu yanaweza akatuambia, tukikuta kule kuna chembechembe za saratani ambayo imeanzia jichoni, kwa hiyo inatuambia kwamba saratani hii imeshafika mpaka wapi? Kwenye mfumo wa ubongo, ambao hii ni muhimu kutuambia aina gani ya matibabu mtoto anaweza akapatiwa. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vipimo, lakini pia unaweza ukafanya vipimo kuchunguza kama saratani imesambaa sehemu zingine za mwili. Kwa kawaida kama nilivyosema, hii inaenda kwenye ubongo, lakini pia inaweza ikaenda sehemu zingine mbalimbali. Unaweza ukafanya vipimo vya kuangalia kifua, unaweza ukafanya vipimo vya kuangalia tumbo. Lakini pia na vile vipimo vya msingi kuangalia damu ya mtoto, ufanyakazi wa figo, wa ini, kwa sababu kama atahitaji matibabu baadaye, hivi viungo vyote tunatakiwa tujue utendaji kazi wake uko vipi kabla hatujaanza kumtibu mtoto. Sasa matibabu ya saratani ya jicho yanategemeana na umekuja umewahi kiasi gani. Hii saratani ya jicho ikiwa umewahi sana ndio imeanza, kwa kweli matibabu yake huwa ni yanaweza yakawa yanafanywa na madaktari wa macho, wana vifaa vyao ambako wanaitibu hapo hapo ndani ya jicho. Sawa, wana vifaa ambapo watatibu ndani ya jicho, aidha kwa kutumia tunasema cryotherapy au kuna laser surgery ambako jicho litabakia vile vile na uoni utakuwepo, lakini unatakiwa uwe umewahi sana. Lakini ukichelewa, saratani imeongezeka, imekuwa kubwa, ikapimwa ikaonekana hili jicho, kuna jicho ambalo linaonekana sasa haliwezi, kwa mfano limeshapoteza uoni. Inawezekana hili jicho pia linaweza likapatiwa matibabu na jicho lisihitaji kutolewa. Hiyo hatua ya pili, likawa halioni lakini alifanyaje? Halitolewi. Lakini pia ikizidi, basi kunahitajika kutoa jicho. Sawa? Lakini sio kutoa jicho peke yake, matibabu mengine ambayo ni ya muhimu lazima mtoto apate ili apone kabisa. Ukitoa jicho tu usipompa matibabu tunayoita ya chemotherapy, dawa za chemo au chemotherapy kwa Kiingereza, mtoto basi jicho hilo utalitoa jicho, ataenda nyumbani, baadaye litarudi, uvimbe utakuwa tena na ile saratani itasambaa. Kwa hiyo jicho likitolewa linaenda kupimwa na watu wa patholojia, wataalamu wa patholojia wanaenda kulichunguza hii saratani imefika kiasi gani. Je, pale ilipokatwa kule mbele yake bado kuna chembechembe za saratani? Sawa. Kwa hiyo matibabu hayo ni ya upasuaji, aidha kutoa jicho kama imehitajika, namba mbili dawa za chemotherapy, na namba tatu kama kansa hiyo ya saratani hii imesambaa zaidi, imekuwa zaidi, wanaweza wakahitaji mionzi pia. Kwa hiyo matibabu kwa ujumla ni aina tatu: ya upasuaji unafanywa na madaktari wa macho, ya chemotherapy ambao tunatoa sisi madaktari wa tunaotibu watoto wenye saratani, lakini tatu mionzi ambao inatolewa na madaktari wataalamu wa mionzi, na hapa kwetu inatolewa Ocean Road. Kwa ujumla matibabu ya watoto wakiwa wana saratani mbalimbali yanahitaji timu ya watu wengi. Timu ya watu wengi, wataalamu mbalimbali wanahitajika kutibu saratani ya aina hii moja. Kwa hiyo hayo ndio kwa kifupi matibabu, na yanakuwa yanachukua muda. Kwa hiyo mtoto mpaka atibiwe amalize ni miezi kadhaa, atahitaji kuwepo hapa. Saa nyingine kama uvimbe umekuwa mkubwa sana, itabidi kwanza mumpe dawa upungue, ili wale madaktari wa macho waweze kwenda kutoa. Akimaliza hapo aje tena apewe dawa, alafu na baada ya hapo apewe tena nini? Mionzi. Mwanzoni wakati tunachunguza mara nyingi lazima tukae naye, lakini haya matibabu anaweza kutibiwa kama anaishi karibu na Dar es Salaam. Tatizo wagonjwa wetu pia wanatoka sehemu mbalimbali, kwa sababu bado hatuna vituo vingi sana nchini ambako wanaweza kutoa matibabu, kwa sababu kawaida anatibiwa mara moja, hiyo mizunguko inavyoenda ya matibabu au ya chemotherapy, mara moja kila baada ya wiki 3. Kwa kama ni mara moja kila baada ya wiki 3, mtoto kama yuko ana hali nzuri, na watoto wetu wengi wanaweza kuwa tu wamefikia wakati anaendelea na matibabu anakuwa ana hali nzuri, anakuwa vizuri, anakula, Kwa hiyo anakuja anapima damu, anapewa tena chemotherapy, anaweza kwenda nyumbani. Kwa hiyo anaweza kuwa anakaa nyumbani kabisa, akawa anakuja hospitali mara moja kila baada ya wiki 3. Ikifikia wakati kwa mfano anahitaji mionzi, na akija baada ya wiki 3 huwa pia tunafanya kazi pamoja na madaktari wa macho, kwa sababu kuna wakati wanahitaji wakampime tena. Kwa hiyo tunapokuwa tunampangia kuja, anakuja kwa ajili ya matibabu, lakini pia kipindi hiko hiko anakwenda kuona na madaktari wa nini? Wa macho, ili asiwe ana safari nyingi bila sababu. Kwa hiyo tunapanga haya matibabu yetu vizuri ili kuwapunguzia safari za kuja hospitali. Chemotherapy ni matibabu ya dawa zinazotibu saratani ambao kwa asilimia kubwa yanatolewa kwa mishipa ya damu. Wengi wanasema drip. Lakini zipo chemotherapy chache zinazoweza kuwa za kunywa, za vidonge. Lakini kwa hao wagonjwa wa saratani ya jicho, chemotherapy yao ni dawa ambao wanaingiziwa kwenye mshipa wa damu. Nadhani watu wengi wanajua cannula, kile kifaa tunachoweka kwa ajili ya kuingizia dawa mbalimbali. Lakini hapa anatundikiwa dawa ya chemotherapy, ni dawa inayotibu saratani. Alafu ataruhusiwa, ataenda nyumbani. Kama ni anaenda nyumbani, kwa wanaobakia hapo hospitali wataendelea kukaa hospitali. Kuwahi ni kuwahi hospitali ukiona tu mabadiliko. Sawa? Ukiona tu dalili ya mabadiliko ya jicho, umewahi, umeenda hospitali. Kuchelewa kunaanza kwa siku moja, kwa wiki, wengine wanachelewa miezi, wengine wanachelewa mwaka mzima kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo kuwahi, ukiona tu dalili, wahi hospitali. Lakini dalili kubwa ya kuona kwamba umechelewa, jicho likianza kuvimba kutoka nje. Sawa, kuna mwingine anakuja jicho, kwa sababu mwanzoni ni ubadiliki tu wa rangi ya kwenye jicho. Lakini baadaye jicho litaanza kuvimba, kwanza litapoteza kuona. Mwanzoni mtoto anaona, then jicho mtoto anakuwa haoni, bado hajafikishwa hospitali. Mwisho wake jicho linaanza kuvimba. Wengi jicho likianza kuvimba ndo wanashtuka, kwa sababu jicho linaweza likavimba mpaka likatoka nje kabisa, ehe. Na mwisho wake linaanza kuwa lina maumivu. Mwanzoni watoto huwa hawana maumivu. Kwa asilimia kubwa hapo wanaweza wakapata maumivu, na nimesema kuna kubadilika rangi, kuna wengine wanaweza jicho likawa jekundu. Zote hizi ni dalili unatakiwa uchukue hatua. Lakini pia wanaweza akapata dalili ya kama ya kengeza. Mtoto alikuwa hana kengeza, ghafla unamuona mtoto ana nini, macho yake yameanza kuwa yana makengeza. Hizo zote ni dalili ambazo unatakiwa ufanyeje, uchukue hatua. Kwa hiyo kuna kubadilika kwa rangi ya jicho ambayo ni dalili kubwa ya saratani ya jicho. Hakuna maumivu, anaweza mwanzo akawa anaona, kuna kupoteza uoni, kuna kuwa na kama makengeza, kuna jicho linaweza mwingine likawa jekundu na linauma, na hiyo pia inaweza ikawa ni saratani, na mara nyingi inakuwa jicho moja. Ugonjwa kwa mfano wa kawaida wa macho, unakuta mtoto ana macho yote mawili yamevimba, kwa tukisema red eyes, ule msimu unakuja wa macho na unakuta ni msimu watu wanaugua mbalimbali, lakini ni vizuri kumpeleka mtoto hospitali. Sasa labda ningeongelea pia kidogo kwa nini wanachelewa, yani kuchelewa kunatokea wapi? Kwanza kabisa kuna kuchelewa kwa wazazi wenyewe. Mtu ameona tatizo la jicho lakini si aliumi, na mtoto si anaendelea kucheza, na wazazi wana majukumu mengi, kwa hiyo tutaenda au wanachelewa. Lakini inafikia hatua mzazi anaamua kwenda kituo cha afya. Saa nyingine kuna ucheleweshaji unaotokea kituo cha afya, aidha kwa sababu mtoa huduma aliyempokea naye hajui hili tatizo kwamba ni nini, ni inaweza ikawa saratani ya jicho, akaanza kumpa zile dawa za matone za macho. Kwa hiyo akamchelewesha wakati angekuwa amempa rufaa ya haraka. Lakini uchelewa mwingine unaweza ukatokea pale ambapo mtaalamu wa afya, mama akagundua dalili, kaenda hospitali kwa wakati, mtaalamu wa afya akajua hili ni tatizo, akampa rufaa. Kwa mfano mtu anaishi Mbeya, sawa? Akampa rufaa nenda Dar es Salaam, sawa? Kuna ili mama aweze kufungasha yeye na mtoto wake aje Dar es Salaam, kuna mambo mengi sana inabidi ayashughulikie. Kwanza inabidi awe ana pesa, ndio nauli, saa nyingine nauli inaweza ikawa ni kikwazo. Lakini namba mbili, anaweza akawa na watoto wengine nyumbani na mambo mengi ambayo anahitaji afanyeje, ayaweke sawa, apate kufanana kuja hospitali. Kwa hiyo kuna wengine wanapewa rufaa wanarudi nyumbani, haya majukumu mengine yanawazonga, na mtoto si anacheza, hana maumivu. Kwa hiyo unakuta wanakaa mpaka jicho linafanyaje, linatoka. Kwa hiyo hatua za kuchelewa katika matibabu ya saratani ikiwemo ya macho ziko hizo. Kuna yanayotokana na familia zenyewe, yanaweza yakatokana na mfumo wa afya, akachelewa, au mwingine anapewa rufaa kutoka kituo cha afya, kutoka dispensary anaenda kituo cha afya, anaenda. Kwa hiyo mzunguko unaweza kuwa ni nini, ni mrefu. Lakini pia kuna gharama za usafiri na gharama saa nyingine za matibabu mbalimbali. Kuna sehemu mtu anaenda labda hospitali ya private, wanamwambia unahitaji kufanya vipimo huko huko maybe vya bei ghali, akashindwa, kwa hiyo anarudi nyumbani akatafute hela. Lakini bahati nzuri sisi watoto wakifika hapa, huduma za watoto wa saratani ni bure.
Katika kuzungumzia mada hii, wapo ambao walitamani kufahamu ya kuwa endapo anaweza akarithi ugonjwa huu wa saratani ya jicho katika familia, lakini pia wapo ambao walitamani kujua endapo mgonjwa akatolewa jicho, nini kinafanyika ili kuweza kumsaidia mgonjwa.
Kuna baadhi ya watoto wanaopata saratani za jicho zina kurithi. Na huu urithi mara nyingi watoto ambao wanapata saratani ya jicho ambayo inaweza kurithiwa wanaugua saratani, dalili zao zinaanza wakiwa katika mwaka wa kwanza wa maisha. Wengi katika ile hata miezi 6 ya mwanzo. Mwingine anaweza akazaliwa kabisa, hata si siku nyingi mama anaanza kugundua hiyo kubadilika kwa jicho. Kwa hiyo kama mtoto ataonyesha dalili za saratani ya jicho kabla hajafika mwaka, tunasema huyo ana asilimia kubwa ya kurithi. Nani anayerithi? Mara nyingi wadogo zake. Kwa hiyo hukuti kwamba mama alikuwa na saratani, ila huyu mtoto akizaliwa akapata saratani kabla hajafika mwaka, ina maana wadogo zake watakaozaliwa wana uwezekano mkubwa wa kuwa na saratani, na tunamshauri sasa mama atakapokuja kupata mtoto mwingine awe anapimwa macho mara kwa mara. Katika matibabu na huduma za saratani ya jicho tunashirikiana sana sana na madaktari wa macho. Hatutoi hizi huduma peke yetu, lakini madaktari wa macho wana sehemu kubwa sana katika kutoa huduma za nini? Za saratani ya macho. Hata tukifika kwenye matibabu tutaona. Kwa hiyo anakuwa anakuja anapimwa mara kwa mara ili itakapoanza tu aweze kutibiwa. Na ikiwa mapema, kuna matibabu ambayo hata hayasababishi kutolewa jicho na anaweza akawa anaendelea kuona vizuri. Akishatoa jicho mtoto ambaye alikuwa na saratani ya jicho, kuna macho ya bandia wanawekewa. Kwa hiyo kuna jicho la bandia ambalo atawekewa pale, ambalo ukiliona yako ya aina mbalimbali. Unaweza hata usijue kwamba amewekewa jicho la bandia. Na hili jicho kutokana na ule upasuaji ulifanyikaje na limewekwaje, linaweza likawa kila akigeuza macho na jicho nao linageuka. Kwa hiyo unakuwa sio rahisi kujua. Kwa hiyo huwa tunajitahidi kuhakikisha mtoto aliyotolewa jicho basi muonekano wake haufanyeje? Haubadiliki, uweze kuonekana kama mtoto mwingine ambaye hajatolewa jicho kwa kiasi kile tunachoweza kufanya. Tukitoa elimu kwa jamii, ina maana wataweza kujua mapema, lakini pia kuongeza elimu kwa watu wa huduma za afya, kwa sababu kuna sehemu kuna watu wa huduma za afya nao pia hawatambui kwamba hii ni dalili ya saratani, wakawaisha rufaa kwa hao watoto kuenda kwenye vituo ambako wanaweza wakawapa huduma stahiki. Lakini pia watoto wanahitaji huduma mbalimbali za kijamii pia. Wanahitaji huduma mbalimbali za kijamii. Wengine wanakuja hapa hawana uwezo wowote, hawawezi hata wengine wana shida kwa mfano ya chakula, wengine wana shida ya nauli za kwenda nyumbani, wengine wanapata misongo, mama analazimika kuacha familia yake nyumbani au baba pia wanakuja, ni wataje na wakina baba pia wapo, wakina baba wanaokaa hapa kuuguza watoto wao. Kwa hiyo wanahitaji huduma mbalimbali za ushauri na saa nyingine. Lakini pia watoto wanakaa hapa muda mrefu, wanahitaji huduma za elimu za shule. Kwa hapa hapa hospitali watoto wanakuwa na madarasa ili waende wakasome, kwa sababu wanakaa muda mrefu hospitali.
Katika maabara leo hii tutaangazia kipimo cha CT scan, ni kipimo aina gani, kinafanyika vipi, majibu yake utayapata katika kipengele hiki cha maabara na mtaalamu wetu kutoka hospitali ya Aga Khan.
Hii ni mashine ya CT scan. Sasa hivi tutakuwa tunampima mgonjwa kipimo ya CT ya kifua. Okay? So sasa hivi nimempandisha juu na nimemuingiza ndani, nimemset kwa ajili ya kupima kifua yake. Na wakati wa kipimo atahitaji bana pumzi kwa ajili ya kipimo ili tusione amesogea sogea, tuone picha vizuri. Na pia nimemwelewesha kabisa kwamba akisogea na tunatumia mionzi, so anatakiwa avumilie kidogo almost dakika 5. Tukishamaliza atatoka nje, na kwa sababu hatutaki kurudia na tumpe mionzi nyingi zaidi, tutafanya tu mara moja for now. So kwa sababu ye ni mwanamke, so anatakiwa atoe vitu vyake vya chuma. Na pia yuko kwenye age ya, kwenye umri ya kuzaa, Lazima tumuulize kwamba nini kapata hedhi yake lini mwisho, ili kama yuko kwenye hiyo utaratibu ya ujauzito or something hatuwezi kufanya kipimo because mionzi saa zingine inaweza kuathiri mtoto. Kama chuma inaweza kutolewa, mgonjwa anaweza kuzivua. Kama hawezi kutolewa, let's say amevunjika mkono or something na haipo kwenye sehemu tunayotaka kumwangalia, haina shida. Kama ziko kwenye ile sehemu tunataka kumwangalia mgonjwa, then tunatumia ile software. Yani kama tunai activate. Hizi ni buttons, okay? Kuna ya kupandisha mgonjwa juu, chini na kumuingiza na kumtoa, okay? Pia kuna hizi namba hapa ili tunaangalia mgonjwa amepanda height kiasi gani, okay? Na ameingia kiasi gani. So kuna mstari huku kwenye huu kitanda. So tunataka kuangalia sehemu tunayompima mgonjwa ikae chini ya huo mstari. Na plus kuna laser ili kutuongoza kwamba mgonjwa anatakiwa akae mpaka sehemu gani kwenye mashine. Katikati ya kipimo akianza kuumwa, tuna monitor, pia tuna nurse hapa hapa idarani. So yupo almost full time na sisi. Tofauti kwenye CT na MRI ni kazi inavyofanya. Yani kama CT inatumia mionzi, ndio maana inaitwa kwa urefu inaitwa computed tomography. Okay? Na MRI inatumia sumaku, ndio maana inaitwa magnetic resonance imaging. Inatumia sumaku kubwa na kuchezea na maji na mafuta kwenye mwili wa binadamu, ndio inakutengenezea picha. Hii inatumia kifaa cha x-ray, alafu ile x-ray inampiga mgonjwa, alafu ndo tunaweza kutengeneza hizo picha. So hii machine inapima aina mbalimbali ya vipimo, kuanzia kuangalia meno, kumwangalia, yani let's say daktari wa meno anataka kumwekea vitu vya chuma au meno ya bandia kwa mgonjwa wake, anaweza kuangalia exactly meno yake ilivyokaa. Pia mishipa yote ya damu tunaweza kuziangalia. Kama mgonjwa ana kansa na yuko anafanyiwa matibabu, tunaweza kujua kwamba ile matibabu ya kansa imemsaidia au kansa yake inasambaa na imesambaa kwa kiasi gani. Pia tunawasaidia madaktari wa mifupa kama mgonjwa amevunjika mifupa yake na let's say x-ray haiwezi kuonesha, hii mashine inaweza kutuletea picha vizuri zaidi kwa kumsaidia daktari kwamba sehemu gani exactly imevunjika na anatakiwa aweke chuma sehemu gani. Usually tunachukua 24 hours kwa ajili ya majibu. So tunamwambia mgonjwa akishamaliza hiyo kipimo, kama tumempa dawa, atumie maji mengi leo, at least lita 1.5, ili hiyo dawa itoke kwa mkojo wake, alafu anarudi siku nyingine kwa daktari na majibu yake. Okay, let's say mgonjwa amepata shida kwenye ini yake. Then hii dawa itaonyesha kwenye stage mbalimbali ini inavyoonekana. Let's say amepata cancer kwenye ini, we don't know. Tukipiga picha bila hiyo dawa, hatutaweza kuangalia mishipa zinavyojaa dawa hiyo na vinavyotoka. So kama tukitumia hiyo dawa itaonyesha exactly kama ni nini exactly anaumwa. So mgonjwa wetu tuliyempima ilikuwa ya kifua. So hii ni picha ya kifua yake. Okay? Sehemu hii ni ya moyo. Hiyo nyeusi nyeusi tunayoona ni mapafu. Na huku ni mifupa nyeupe nyingine, na exact nyeupe around ni mafuta. So kwa wagonjwa wote wanaoandikiwa CT scan, kwa kweli ina madhara lakini ina faida zake pia. Ndio maana tunaambiwa tufanye check up yetu, na tukishafanya check up tutaweza kugundua shida tulionao mapema kuliko iwe muda wake imepotea sana. Na pia that's why kama especially cancer, kama ni cancer inaweza kugunduliwa haraka zaidi, matibabu yaanze na maisha yasipotee.
Leo tunaangazia jinsi ya kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyepata jeraha jichoni. Jeraha jichoni linaweza kusababishwa na pigo la moja kwa moja kutoka kwa mtu, kitu chenye ncha kali au kioo. Jeraha lisipopata matibabu ya haraka husababisha mtu kutoona vizuri. Iwapo kitu kitabaki kwenye jicho la majeruhi, usijaribu kukiondoa, bali funika kwa kitambaa safi na uandae usafiri wa haraka kwenda kituo cha huduma ya afya. Iwapo kuna kioo jichoni, mwambie majeruhi akae chini na unyunyuzie maji jichoni kwa kutiririsha uelekeo wa pembeni mwa pua yake. Zingatia, maji yawe ya joto la kawaida, yasiwe ya moto sana, kwani yanaweza kuunguza jeraha. Kama majeruhi amepigwa na kitu jichoni, andaa barafu, kisha iviringishe kwenye kitambaa, kisha weka jichoni bila kukandamiza. Hii itasaidia kupunguza maumivu pamoja na uvimbe. Na mwisho, mwahishe majeruhi hospitalini au kituo cha afya kwa matibabu zaidi.
Kufikia hapo kipindi cha Medicounter hakina la ziada, ni kuacha dondoo ya siku ya leo mpaka wiki ijayo. Jina langu ni Dafrosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.
Kunywa juisi ya carrot na utapata faida zifuatazo. Carrot ina carotene ambayo hukupa wingi wa vitamin A, B na E. Kwa sababu ya wingi wa madini, juisi ya carrot inasaidia kufanya afya ya macho katika kuona kuwa vizuri, uimara wa mifupa, meno na kucha. Pia ngozi nyororo yenye afya, bila kusahau nywele. Juisi ya karoti inasaidia kupunguza uwezekano wa kupata kansa ya ngozi na matiti. Ukosefu wa vitamin A husababisha ngozi kukauka, kucha na nywele kuwa dhaifu sana, lakini juisi ya karoti ina wingi wa vitamini hivyo, na juisi hii ndiyo mpango mzima. Kwa sababu ya wingi huo wa vitamini A, husaidia ini kufanya kazi yake ipasavyo, na inasemekana kuwa ili ipatikane vitamini A ya kutosha, kunywa juisi hii kila siku na sio ukijisikia. Madini kibao yanapatikana kwenye carrot: calcium, potassium, copper, iron, magnesium, manganese na phosphorus. Kwa mama anayenyonyesha, karoti inamsaidia kupata maziwa yenye afya kwa mtoto. Kunywa juisi ya carrot kwa afya yako.